Na sheria miaka 30, lakini ile miaka 30 ule kama atakaa mle na panapo hai akitolewa, bado ana nguvu zake za kuja kufanya vitendo vingine. Lakini atapopigwa ile shindano ya kuhasiwa, akiwa hana nguvu zile za kiume, tayari hata akitoka huku nje, ndo liposema kwamba hana nguvu tena. Na wanaume kama wale ambao walikuwa hawana zile nguvu za kiume wanaitwa chapa punga ulale.
Ambayo kwa kirefu chake ni nini?
Ehe, kwa sababu kirefu chake chapa punga ulale, mtu hana nguvu, anakuja ndani, anakula, anashiba, akishashiba analala. Ndio ile chapa punga ulale, analipiga bwabwa, akishalipiga bwabwa anaingia ndani analala. Lile linaitwa chapa punga ulale, jitu kama lile. Halina ngoma tena, limeisha. Limeisha tena, kazi hana. Ndio anavyotakiwa ambao wale wanaume wenye vitendo hivyo vya kuwachukua, vya kuwalaiti wale watoto wetu na kuwafanyia vitendo vya ukatili kama vile haiwi mtu mwanao mwenyewe ambao we mgongo wako ndio ulikomtoa mtoto yule akampata mama, mama akamzaa, anakuja kukusaidia baadaye, unamfanya we na yeye yule awe mkeo. Wewe umekusudia nini hapo? Vizuri kweli? Naomba serikali yangu, naiomba wizara yangu, hili suala mimi naomba lifanikiwe. Kwa hivi sasa hivi bado hiyo process ya kuhasiwa hivi sasa hivi bado, na alayo ya miaka 30 mpaka naambiwa ichukuliwe hatua, ichukuliwe sheria, aangaliwe kweli kabakwa, ushahidi uko wapi? Unatafutwa ushahidi, ushahidi uko wapi? Mtu kashamuumiza, kashamlawiti mwanae nyuma na mbele, alafu unasema wewe utafutwa ushahidi. Ushahidi gani? Na kama ushahidi mtoto kashautoa, baba mimi ndio ulionifanya hivi, na anaulizwa mtoto, unavyotaka wewe vipi sasa huyu baba tumfunge au afanywe nini? Mtoto anathubutu kusema mimi bora baba auawe kuliko kuishi, kwa sababu unaona haya, maana majirani zangu wote wamenijua kwamba mimi baba ananifanya kitendo hicho. Kweli vizuri, kasha muumiza kisaikolojia, hana tena ile afya ya akili humu kichwani mwake wa kuweza kujicontrol, akaweza kusoma, akaweza kujijua kwamba mimi ni mtoto nalelewa, niweza. Anashindwa kutokana na vitendo ambavyo alivyokuwa kashafanyiwa na mzee wake. Na hawa wanaume kama hawa wapo.